Hatimaye Ligi Kuu Tanzania Bara, namaanisha NBC Premier League, leo imeendelea kwa kukutanisha michezo miwili ambayo ni Tabora United, hawa wanatokea kule Tabora, wanajiita nyuki wanaong'ata, pamoja na timu ya Singida Black Stars wanaotokea mkoani Singida. Sasa Tabora wao walikuwa nyumbani na ni mchezo ambao walikuwa wamejipanga kuchukua ushindi kwa mujibu wa maneno ya msemaji wao Christina Mwagala alisema Singida tunakwenda kufunga ndoa nao, maana yake kuwapiga. Alisikika hadharani mbele ya waandishi wa habari, na mechi ilikuwa ni ngumu ambayo imepelekea Singida kutoka na bao 2, lakini pia wenyeji wao Tabora United kutoka na bao 2. Kwa mechi imeisha 2-2. Singida Black Stars ndio walioanza kufunga bao la kwanza likifungwa na mchezaji striker anaitwa Elvis Rupia, lakini bao la pili limefungwa na beki anaitwa Trobi Anthony, yeye amefunga bao la pili. Kwa upande wa Tabora bao la kwanza limefungwa na Yakuba Sonyi. Wengi wanamfahamu huyu kwa sababu amecheza katika vilabu kadhaa hapa Tanzania. Alicheza kwa mara ya kwanza akiwa na timu ya Young Sports Club, ndio waliomleta kutoka nchi za nje, lakini baadaye akaenda Ihefu, akaenda Singida na sasa yuko Tabora. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kufunga bao kwa upande wa Tabora. La pili limefungwa na mchezaji pia huyu ambaye alikuwa mfungaji bora enzi hizo wakati yupo Yanga, lakini kabla hajaenda timu ya Horoya chini ya kocha Mwinyi Zahera anaitwa Elite Makambo. Yeye ndiye amefunga goli la pili kwa upande wa Tabora United, lakini ni kwa assist nzuri iliyotoka kwa Yakuba Sonyi. Kama mimi ningekuwa na mamlaka kutangaza mchezaji bora man of the match kwa leo, basi Yakuba Sonyi angekuwa man of the match kwa sababu amefunga, lakini pia ametengeneza goli. Kwa hiyo mwisho wa siku Tabora United wametoka bao 2, Singida bao 2, hiyo ni suluhu. Lakini kumbuka Tabora wao walikuwa nyumbani. Ukikumbuka maneno ya kocha wa Tabora alisema kabla mechi haijaanza kwamba Singida Black Stars watakuja watakamia sana hii mechi kwa sababu tumewafunga Yanga. Sijajua kuna uhusiano gani kutoka kwenye kuwafunga Yanga na mechi ya siku ya leo, ila naamini kwamba yeye alikuwa anajua anachokimaanisha na amelenga kitu gani katika kauli zake hizo. Lakini matokeo ya Tabora dhidi ya Singida Black Stars leo ni 2-2. Goli la Tabora likifungwa, la Singida lilianza la kwanza limefungwa na Elvis Rupia, Trobi akaja goli la pili, lakini goli la Tabora United Yakuba Sonyi ameanza nalo, baadaye akaasisti, then Elite Makambo akafunga goli la pili. Kwa habari za michezo, habari za siasa pamoja na matukio katika jamii, basi subscribe channel hii, lakini usisahau kushare, kulike na kucomment.